Mi nimetoka Sudan, nikakuja Chuka, alafu nikapata kazi kwa hii mob iko hapa Chogoria. Sasa venye hiyo mob, hii mochari yani.
Ukapata kazi kwa? Oh, mocha. Ni ajeni wasee, karibuni tena kwenye Kambadi TV show. Mimi unaniita Presenter G ama pia unaweza niita Dela G Blessings. Na leo nimetembea mtaani, naitwa hii ni mtaa ya Kibra manze, na nimeweza kupatana na wasanii wawili wa nguvu sana, ni ma comedians na wamenichapia wako na story wangedai kutuchapia tusikie story yao manze. So ningependa tu kwa kifupi muweze kutuambia tu majina.
Bana, kwa majina ni Maji Safi ya Mtaro aka Yodi.
Kabisa, huyu anaitwa Kuku Mtaro kabisa.
Wagwan wagwan. So ningependa tu mtueleze life yenu pale mtaani juu nikipita huku mavichochoroni huku ghetto nimecheki life, sijaona life ikuwa kama huko hivi huko ucha huko manyumbani. Nimeona life huku ni ngoli manze, juu nimeona hadi kwa zile nyumba watu wanaishi huku ni ngoli. So ningependa tu tuelezee life pale mtaani imekuwaje bro.
Bana, mi nimezaliwa tu hapa mtaani Kibra. Manzi life haijakuwa tu, imekuwa too hard kwangu. Bana, nilienda tu shule hapa, nikatoka, nikaenda hadi class 4. Manzi nikatoka juu ya school fees bana, sikuwa na mtu tu wa kunilipia. Hapa tu nilianza tu hustle hustle hapa na pale, kufulia watu nguo. Naona mi ni mwanaume lakini nilikuwa nafulia watu nguo bana. Nipate food ya kula manzi. Bado naweza sema.
So hapa wewe umezaliwa Kibra na umekuwa ukichapa wela tu hapa hivi Kibra.
Bana.
Wagwan wagwan wagwan. So kama vile umesikia hapa hivi huyu jamaa amekuwa akiishi tu hapa hivi Kibra na kazi yenye amekuwa akifanya ni ya kufulia watu nguo, sijui kuchapa nini. So vile ulitoka shule ulianza kufanya nini? Ulianza kufua nguo alafu what next? Juu I feel like hukuanza kufua nguo alafu ukapotelea hivyo. Kuna zile vitu ulianza kufanya nini huku hivi mtaani? Juu nimeona pia huku mtaani kuna watu wanaform pia groups ama gang za kufanya mambo zingine huko hivyo. So vile ulikuwa unafua nguo, what next ulifanya nini hapo hivyo mbele?
Bana, after kutoka kufua nguo, nilisema tu acha niende tu CBD huko, niende nikatafute tu works. Bana, huko nikaenda nikapata bana hadi ni huko.
Oh, ukapata tu life iko, ukapata life ni too and kuliko Kariobangi, si ndio?
Nikapata tu life ni hard kuliko huko Kibra bana. Siku moja nikiwa tu napiga hustle pale, nikiwa napiga tu hustle ya kubebea watu.
Okay, so after pale mtaani ulikuwa unavulia watu nguo nini? So after hapo kuliendaje? Uliendelea kufanya job gani?
After hapo nilienda tu CBD. Nikaanza tu kubebea watu mizigo huko. At least nipate tu pesa ya food bana. After hapo nikapiga tu hustle. Ndipo nilipatana tu na gang fulani hapo. Akaniambia tu ako na works fulani tu. Nikasema tu acha tu niingie ndani.
Oh, so uko pale CBD ndo uliweza kupatana na gang fulani ndo wakakwambia wako na works.
Wakaniambia tu ako na works lakini sikuwa najua ni works gani. Nikasema tu acha niingie tu ndani. Unajua mwanaume tu ni kuhustle. Saa ile gang ilikuwa tu gang ya wizi. Tulianza tu kupiga watu geta huko, kuwanyang'anya masimu, malapi, kila kitu. Job tu ilienda tu fiti, do zilikuwa zinaingia bana. Siku moja tulikuwa tu tuende kuiba kwa duka.
So ebu nikukati kidogo. So unamaanisha vile ulitoka kufua nguo ulienda ukapatana na hiyo gang, alafu sasa hiyo gang ukapata ni gang ya wizi, mkaanza kwenda kuibia watu manini, vitu za kawaida, simu nini hivi. So unaweza taka kujua mlikuwa mnaibia watu aje? Mlikuwa na visu, mlikuwa na mabunduki ama nini, mlikuwa mnatumia nini?
Sababisha juu najua Kanairo si kama huku kwingine, lazima utumie kitu, lazima ukuwe na silaha fulani ndio uweze kufanyia hiyo job ya wizi. Mlikuwa mnatumia nini nyinyi?
Tukianza tulikuwa tunatumia tu visu, ndo tukaendelea hivi tukabuy tu mabude, ndo tulikuwa tu tuna
Ilikuwa lil gun ama ni hizi bonoko, mabunduki bonoko?
Lil bunduki lil. Saa kutoka hapo tulikuwa tu siku moja tulikuwa tuende kuiba kwa duka ya muhindi. Hatukuwa tunajua kaa walikuwanga na security tight. Na sisi walikuwa tu na mabude zenye ni kali kali, mapepeta bana. Na sisi tulikuwa tu na hii malivova. Saa tukaenda kuingia ndani, security wakatuona. Mabeste wangu wakapigwa tu malisasi wote, tulikuwa tu watu watano, mimi nikiwa sita. Nikapigwa tu maridhi hapa, lakini nilifaulu tu kuepa. Nikaepa tu nikatoka CBD, nikaenda hadi Kariobangi. Nikakaa huko nikapona, ndo tulipatana na huyu Morio.
Oh, so wewe after kupigwa risasi wewe ndo uliponea kwa hiyo group mlikuwa nao? Wa. Hiyo ni noma, hiyo ni noma manze. So we personally ushaiua mtu?
Hapana, lakini kuwagonga manze nimewagonga mbaya.
So hujaiua mtu, unajua vile tumekaa hapo, unajua niko ghetto, so hadi naogopa. Naogopa unidunge kisu bro.
Zi bana.
Okay. Yeah. Okay, acha tusikie kwa huyu msanii mwingine wetu, tusikie vile life yake naye pia imekuwa kutoka, najua ametoka Sudan, vile amekuja huku hivi Kariobangi, umesikia umesema unakaa Kariobangi.
Sasa nakaa Kariobangi.
So tuambie life yako vile imekuwa hapo hivyo Kariobangi.
Ah, yangu ni emotional, but tu nitakaza tu niwaambie. Mimi nimetoka Sudan nikakuja Chuka, alafu nikapata kazi kwa hii mob iko hapa Chogoria. Sasa venye hiyo Mob hii mochale yani.
Ukapata kazi kwa? Oh, mochale. Ulikuwa unafanya kazi kwa mochale?
Manze hata kama ni ngumu watu wanakuavoid. Ah, hiyo kazi tu ni ngumu, nikakaza. But nikaona tu haileti, nikaenda tu Kariobangi mtaa sasa. Nikaona huyu bro wangu, nikaona kuna talent. Yeah, nikamwambia tu tukachapa tu makomedi hapo. Yeah.
Oh, so before comedy hapo hivyo mtaani ulikuwa unafanya nini? Before uanze comedy, before mpatane na huyu jamaa wako, ulikuwa unafanya nini hapo hivyo Kariobangi?
Na Kariobangi nilikuwa tu mjengo huko, tu kazi hiyo tu ya hiyo ya mtaa tu, mahaso.
Ah, so wewe hukuingia kwa hii group ya Kudushi?
Aya, hapana hiyo ah.
Okay, so okay, hivyo ndo life yenu imekuwa. So naweza taka kujua mlianzaje comedy? Juu saa vile mlipatana pale, vile ulipata huyo jamaa, ulidiscoverje yeye ako na talent? Juu najua pale alikuwa anakaa pale kwa mapipa pale, wewe ulidiscoverje ako na talent huyo kijana?
Venye tulienda ilikuwanga tu tulienda hiyo kwa hiyo mjengo, saa nikapatiwa yeye akuwa partner yangu. Saa hapo ndo tu tulianza tu kuongea, akaniambia tu anaweza act nini nini, ya na tukaenda na ikakuwa fiti.
Wagwan. So hiyo group yenu ya kuact ni nyinyi tu peke yake, lakini kwa video zenu naona mko watatu. Ah, ile ya penaji, kwani kuna mwenye alijiondoa ama kuliendaje? Juu kwa video zenu tunaona mko watu watatu. Mtuelezee tu.
Najua saa hii tu ni venye tu hakuweza kufika hapa, ni mashughuli tu, mashughuli tu. Tunakuanga tu na yeye.
Also group yenu ni ya watu watatu.
Ni watu watatu.
Oh, wagwan. So comedy mmeichapa for how long hapa hivi mtaani? Miaka ngapi hapa hivi mtaani? Sisemi hapo nyuma, nasema hapa tu mtaani umeichapa for how long?
Tulipatana na yeye 2010. Yeah, saa 2010 hadi saa hii tumechapa tu ka comedy hapo.
Oh, wagwan.
Tumekuwa tu na yeye.
Okay guys, manzi, mmesikia story ya hao wasanii. Hao ni wasanii wako na talent sana. Wana talent sana pale hivi. Ukienda YouTube channel utaweza kupata kazi zao pale. Pia Instagram, nini wapi, TikTok pia wako.
Na wako na comedy. So unaweza taka kujua role model wako ni gani, ni nani? Kwa comedy ni nani unasikianga, "Ah, mimi nafaa kumeet huyu jamaa manze, nimwambie tuchape tu kazi"?
Ah, role model wangu kuna Mamito, Na kuna Mr.
Mamito.
Biribiri.
Oh, Bilibili.
Hao tu.
Okay, Bilibili, Mamito, umesikia kuna kijana hapa manze anadai anaweza taka kuwa meet at least mchape collab ya comedy hivi, kitu kama hiyo. Alafu we bro?
Ah, mimi mwenye natambua naitwa Crazy Kennar hapo sana na Vini Baite.
Okay, bro, Crazy Kennar ni best yangu sana. Crazy Kennar, kuna jamaa hapa, kuna group iko hapa na inaweza taka kufanya kazi na wewe. So kama hii video itakufikia, eza manze kuorganize vile hawa watu pia wata grow. Juu pia wao wako down, ni tu wanaanza na wanaweza taka kufika place wewe umefika. Ya, Vini Baite, pia wewe kuna group iko hapa inaweza tu wasaidia kwa vyovyote vile. So kitu ya mwisho mnaweza taka kutuambia before tumalize?
Kitu ya mwisho ni eti manze msupport hii kazi yetu. Ni kazi tu kaa kazi zingine bana. Hata kaa ni ya kuwachekesha tu.
Wagwan wagwan. We bro?
Kabisa, mimi nashukuru tu mafans wenye wamekuwa tu na sisi. Nawaambia tu tumeshukuru sana sana sana. Yeah.
Swali ya mwisho tu naweza taka kuuliza tu kwa kifupi, alafu tukisonga. Najua uko kwa comedy, wewe ni msanii. Najua kwa msanii inafahamika kuwa kwa msanii lazima ukuwe na dem, yani niseme lazima ukuwe na dem. Na huwezi niambia nyinyi venye umekaa hapa hivi mtaani hakuna mwenye amewabamba. So wewe uko na mtu, uko na dem ama yeah, uko aji?
Ah, kwangu bana niko single.
Wewe uko single.
Eh.
So siwaambie dem mmoja pale hivi. Alafu wewe?
Pia mimi tu niko single. Ni kung'ang'ana tu na maisha tu.
Unajua siku unasema uko single, unajua demu yako, kama demu yako akiwatch hii video alafu apate unasema uko single, bro, utaachwa. Utaachwa.
Yeah.
So, okay girls, madem, wewe kama kuna yeye anakubamba hapa, ni DM tu tuongee story, ni kujenge ma connection vile unaweza tu wa get.
Eh bana.
Yeah, thanks guys for watching Kambadi TV. I'm your host Presenter G, ama ukipenda unaweza niita Dela G Blessings. Na leo tumekuwa mtaani pale CBD, tumetembea, tumekuwa Kariobangi, nimepata hii group yetu hapa hivi na umesikia ni macomedian, so tuweze kuwa support. Enda pale YouTube channel, TikTok, eza kuwa follow na tutaweza kusaidiana. Hii kitu ni kusaidiana, hakuna mtu anaweza jiweza peke yake. Unisaidie nikusaidie. So guys, keep it locked. Every time tunawakumbusha kuwa respect, respect, respect yourself.
Yo, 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 guys. Unajua unaniangalia hapo. Nakwambia subscribe. Subscribe Kambadi TV. Yes, subscribe. Najua unja subscribe, nakwambia subscribe Kambadi TV. Yes. Subscribe. Yes. Yeah, kama.